Niliona mi nafanya video mwa nilikuwa napana juu ya kuinformer batu juu ya ngisi procès lipitikana ya ancien ministre Constant Mutamba. Nilikuwa napana kusema kuwa balimcondamner 3 ans ya travaux forcés, mais haiko mu prison, iko mu résidence surveillée. Kwa mama bakazona sasa kama ninasema bongo. Nikajikuta kumbe kwa mingi abafatake information bien na bamingi bashaka kwa tu nile tabia ya kujua information yenye mtu anapana, saa zingine unamuona ngisi unamuonaka tu alors kisha unasema ni bongo, hauna hata kwa information yenye ko fiable, mais mtu anakupatia information unakimbilia kuipinga. Banasemaka bapingake information, lakini baneverifiaka njo. Mais ile nilisema njo kweli, haiko kwake, mais iko retenu quelque part, mais iko mu condition tu ya bien, iko condition mwa bien. Bo je kusema sema mtu anakuwa politicien, non, ni iko autorisé kwa kila wote mwanaweza kuwa citoyen. Kama unaona kitu kenye akiendeke, unaweza kukidénoncer ya kuwa makosa na kufanya analyse ya kuwa mbaya nayo pia. Nani mwenyewe hawezi kusema juu ya kitu kia juu ya hii mambo inapitikana juu ya Mutamba? Wote mwalifata procès mzuri na mwenye aliano angisi balitiaka jeune frère, ancien premier, ancien ministre Mutamba gisi alaza kazi yake ngasili. Nani mwanaweza chukia vraiment? Nani mwanaweza chukia? Ulikuwa unaona batu, kila mtu tu baishi mkongo utangalia ma bien ya l'État, ma maison zilikuwa za masociété fulani zote bashazishozisha, bashazikatakata, banazibeba. Nakumbuka mepoki wewe mu quartier kulikuwa mtu ba bwana mwana alikuwa na parcelle yake mwa hivi iko kwake, ni parcelle ingine tu iko en face na kwake, mais anaona batu banaanza kuipima sikiko tu watu wanakwaka tu pale biko tu wanaangalia maparcelle banauzisha kwenda ngalo na ngala tu ni bashefu mwa njo banana fama bitu mwa vile. Alafu Mutamba madossier za vile alikuwa anasikiliza akisikiliza na anakurudisha mudroit yako, anakurudishia parcelle yako. Kuko ba généraux walikuwa wanafanya makope ya vile, ba ancien directeur, ba directeur walikuwa wanafanya makope za vile. Alors mtu wa vile anakusaidia tena, ulishenda kuparquet ukasamba ukasamba ukamaliza makuta mpaka ukafika kwenye ukachoka ukaikala, unaona hauna ingine kuoneza tosha ingine msaada. Mais sa Mutamba anafika, unaexpose cas yako pale na nakusaidia na solution inapatikana. Kwa nini hawezi kufurahia mtu wa vile? Kuko mainjustice za mingi za zilikuwa, lakini numéro ya kwanza ya ancien ministre Mutamba ilikuwa wazi, mukimupigia na najibia na nakusaidia kuma problème zilikuwa nazo, na ndio maana unaona population iko nyuma yake sana. Njo ya mara kwanza, njo ya mara kwanza parce que akose peut-être balizala ma 2000 ans, mais benye balikuwa kama balipata neema ya kukua wakati yenye feu Mobutu alikuwa anaongoza. Utaona mpaka leo hakuna ministre mwenye ama mutu ya leta mwenye aliibaka na kisha leo muone population na museme ni ya kwanza mu histoire. Mais unajikuta mtu anasema soi-disant aliiba, lakini unakia jikuta population kunyuma yake iko inamsemea na inafaa baka mamarche. Tuliona ndia Constant Mutamba unazana c'est pour rien, parce que baliona kazi yenye alifanya kusiku kidogo yenye alikuwa anatumika, lakini baliona kazi iko, kulikuwa changement. Mafranga ya mingi ilikuwa inaingia maposhi. Unaenda masusi yatu, unaenda banakutaxe tu franga tu mwevi yenye tu wanataka tu $200, $500, $1000, unapatia njo mwenye kuna kusambisha kumukono. Mimi nakia na masystème ya kwenda lipa ku guichet sa bebiko mabula banonaka ato nelipa permis ato fe nini, ni kuingia ku guichet unalipa pale, banakupatia reçu binesha pale. Baagent leta mara mingi bapatake mafranga hivi kumukono, lakini njo ilikuwa ma système yako sana bichange vile wote batu batafurahi. Malare zilibiwa hapa za mingi na zinaenda tu vile, banafunga mutu banangwana mfungula juu ya franga fulani, lakini na franga zikuonekana. Sikina watu kama théâtre mwevi hauta comprendre. Mais kama population iliona bo banasema mtu aliiba, Franga autant 19 millions, mais banakia jikuta franga ziko be balikuwa ba agent ya mabanki banakia bana témoigner, batu banakia bana témoigner franka ziko, mais pourquoi wanafunga mtu? Alors sa vile we peuple ukiona kitu ya vile ukisema au ukipana na we avis yako, ukipana na we point de vue yako, osi ni makosa. Mi nawazia haiko makosa. Banasema mulozi abamulalamikia na sauti ya kidogo, banamulalamikiaka nyo na sauti ya kabambi. Bandugu Waswahili nao wanapasha kujua hivi parce que mara mingi kwa vitu vinapitikanaka, mais mara mingi vinafanyika sana malugha zenye saa zingine ule mwenye kule mbali hasikii. Bo tutaweza sema njo ba chroniqueur ba mingi, ba nani, ba présentateur ba mingi, banaza jikaza kukwa banaitia malingala, unaingia manani ma province de l'Ouest kule, ma Kinshasa bia vile, mais huku kote ya ma Ouest unaanza jikuta mara mingi nabo ba mingi banakopie ma français haina mbaya, mais lakini kuko mutu mwenye iko kule leko village iko na besoin ya kupata message, una comprendre? Alors njo kuko bato banaanza kutokea na kwanza pana mabari saa hizi maactualité zilipitikana mu Kiswahili kungisi atole papa na asikie, ule mama na asikie, una comprendre? Njo ile ni kusema mabitu saa hivi ni vya mzuri kukuwa namwambia. Wewe unaweza kuwa par exemple hauvifurahie, mais kuko mtu mwingine hata umwa wawili benye banafurahia na wanasikia information ni bien. Ndio maana okay, critique hatuwezi kataza mtu afanye critique, ikuwe négatif au pia positif, mais mi nawaza kuko mtu mwanapasha kufaidika. Mbo ni ile nyo nilikuwa nataka kusema. Tunabomba tu muendelee kufata page yetu YouTube, kuko groupe ya ku Facebook ya Kengele ya Mjini Kiswahili Facile, kuko TikTok, YouTube. Ukifata pale utakuwa unatupata limoya limoya. Tunapana maactualité zenye ziko, itakuwa mzuri sana. Okay, merci, merci. Tunafurahi tena sana kuona ngisi muko muna like, muna partager, ina vraiment inatusaidia sana. Merci, merci.